Tuangazie taarifa nyingine ni kwamba hisia mseto zinazidi kutolewa baada ya kauli ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kutaka nchi kufunguliwa licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa korona. Joho alisema kwamba gonjwa hili linapaswa kutuishi nalo na hivyo basi kuwataka wananchi kuwa tayari kuvaa barakoa pindi nchi itakapofunguliwa. Wakazi wa eneo bunge la Likoni wameomba serikali kuifungua nchi kwani hatua hii inazidi kuilemaza uchumi. Mwanahabari wetu Kaka Isa ana taarifa kamili.
Kufuatia kauli ya Ali Hassan Joho kutaka kufunguliwa nchi kama awali, wakazi wa eneo la Likoni wametoa maoni yao na wengi wao wameunga mkono suala hili, huku wakitaja kuwa ni muda sahihi wa nchi kufunguliwa.
Tumempigana na corona kwa muda mrefu, but there are certain realities ambazo lazima tuzikubali. Tumeanza 2019, the whole of 2020, 2021. Tumejifunza mengi. Sasa hii madaktari wetu wamebobea katika utibabu wa corona. Watu sasa wanaelewa, unaona wengi wao hapo wamevaa barakoa, kwamba kujilinda zaidi unaweza kujilinda wewe. Sisi tunafaa kama watu ambaye tuko katika uongozi tusisitize watu wetu wavae barakoa, wasafishe mikono, lakini mimi nafikiria ni wakati sasa tufungue uchumi wa kitaifa kikamilifu, watu waanze kupata kazi.
Kwanza tunataka serikali itengeneze mambo ya utalii na itengeneze sasa kwanza vijana mambo ya ajira, kazi kwa vijana irejeshwe, na hususan ni mambo ya kafyu. Kafyu kwa upande nyingine imetuathiri sana sisi vijana. Maanake utapata kama sisi vijana wa bodaboda ikifika masaa kama ya saa 4 tunafukuzwa sana na askari. Tulikuwa tunaomba sana serikali iangalie upande hiyo. Ni muda sahihi kwa sababu ukiangalia hata Ulaya wameanza kufungua mambo yao, mpira imeanza kurudi kama kawaida, kwa sababu ukiangalia katika bara la Ulaya kwa jumla kuna mambo ya soka ambayo yanaendelea. Hapa nchini kwetu kama sisi vijana tutaweza kufungiwa, mambo nyingi sana hatawezi kurudi chini kiuchumi, hususan sisi vijana ambao tunategemewa kuinua kitega uchumi wa nchi yetu.
Aidha, swala la ajira na kushuka kwa uchumi limetiliwa maanani, huku wengi wakitaja hali ngumu ya maisha tangu kuingia kwa janga hilo la korona. Vile vile wametaja umuhimu wa viongozi wenye maono na wanaojali wananchi wa kawaida.
Kuna kitu ambacho ambayo inaitwa ukosefu wa kazi kwa vijana, ambayo pia imechangia pakubwa sana kwa kuzorota kwa uchumi wa Kenya. Nataka niseme ya kwamba mikakati lazima iwekwe kabambe ambayo inaweza kufanya nini, ambayo inaweza kuwekwa kusaidia vijana katika hali na nini, katika ili kupata kazi ndio uchumi pia iweze kufanya nini, iweze kukua.
Wanaumia na wakati wa corona they have been affected at large, na wengi wamepoteza kazi, wengine hawana kazi, na imekuwa ni kitu ingine imesiti unga saa hizi.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.